إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عن حمران مولى عثمان بن عفان رضي الله عنه أنه رأى عثمان دعا بوضوء فأفرغ على يديه من إنائه فغسلهما ثلاث مرات، ثم أدخل يمينه في الوضوء، ثم تمضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاثا، ثم مسح برأسه، ثم غسل كلتا رجليه ثلاثا، ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ نحو وضوئي هذا، وقال: من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. الحديث الثامن. الحديث الثامن. أه؟ نعم، حديث ya nane mlikuwa hamjaiona. عن حمران مولى عثمان بن عفان رضي الله عنه. عن حمران مولى عثمان بن عفان رضي الله عنه. Hadithi hii ambayo yenye kueleza sifatu wudhui nabi sallallahu alaihi wasallam, namna ya udhu wa mtume, ni miongoni mwa hadithi zenye kutegemewa katika masala ya kuonyesha namna gani mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotawadha. An Humran, imepokewa kutoka kwa Humran ibn Aban bin Khalid An-Namri Al-Madani. Yani huyu ndiyo mpokezi wa hadithi hii aliyepokea huyu bwana Humran Maula Uthman ibn Affan. Huyu maula ni mtumwa ambaye aliwatahuru. Huyu Humran alikuwa ni maula, ni kijakazi ambaye aliwatahuru, alikuwa ametamalakiwa na Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu. Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu jina lake ni Abu Amr, na wengine wasema ilikuwa kunia yake, la si jina, ni kunia, ni Abu Amr. Wa wengine wasema alikuwa kunia yake ni Abu Abdullah Uthman ibn Affan ibn Abi al-As ibn Umayya al-Qurashi al-Umawi. Uthman bin Affan ibn Abi al-As bin Umayya al-Qurashi Al-Umawi, kutoka katika kabila la Bani Umayya, Amirul Mu'minin, ni kiongozi wa waumini, thalithu khulafai lmuslimin, alikuwa ni khalifa watatu miongoni mwa makhalifa wa Waislamu. Aslama qadiman, alisilimu yani katika siku za mwanzo, ala yadi Abi Bakar, chini ya mkono wa Abi Bakar, alisilimu chini ya mikono ya Abi Bakar. Wa hajara alhijrataini, akagura hijra mbili. Hijra gani na gani? Yani aligura mara mbili. Hijra ya kwanza ilikuwa kwa wapi? Habasha, alikwenda yeye na mkewe Ruqayya. Na hijra ya pili ilikuwa ni ya wapi? Ya Madina. Watazawaja ibnata nabii sallallahu alayhi wasallam Ruqayya, akamuoa binti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Ruqayya. Falamma tuwfiyat, alipokufa Ruqayya, zawajahu ukhtaha Umma Salama, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoza tena dadake Umma Kulthum, sa Ummu Salama. Yani alipokufa Ruqayya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuoza Sayyidina Uthman Umma Kulthum, fasummiya Dhannurain, akaitwa Dhunnurain. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni miongoni yani mwa masahaba ambao waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbalimbali. Moja aliotaja watu 10, na nyingine alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa katika bustani na miguu yake anayetia katika maji, sahaba mmoja akawa ankaa mlangoni, alinda, yani ya kwamba hakuna atakayeingia hapa isipokuwa kwa idhini ya nani? Ya Mtume. Akaingia mtu wa kwanza kabisa, Mtume akauliza man? Akaambiwa Abu Bakar, idhan lahu, akaambia mwambie aingie, wabashirhu biljanna, na umbashirie pepo. Baada ya muda akaja wa pili, akauliza ni nani? Akaambiwa ni Umar. Akaambia idhan lahu, mwambie aingie, wabashirhu biljanna, na umbashirie pepo. Akaja watatu akabisha, akauliza ni nani? Akaambia Uthman. Akaambia idhan lahu wabashirhu biljanna maa balwa tusibuhu, mwambie aingie na umbashirie pepo pamoja na kwamba balaa na misiba itakayompata. Na katika riwaya nyingine akamwambia ya Uthman, Allah atakapokuvisha kanzu kama ile wakataka watu kukuvua, usikubali, usivue. Nao ni nini? Ni ishara ya khilafa. Na yani yeye Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu alitawala ukhalifa baada ya Umar radhiyallahu anhu. Alichaguliwa katika mwezi wa Muharram mwaka wa 24. Na vile vile manaqib zake, fadhila zake ni nyingi. Moja ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba Uthman ni mtu ambaye mwenye haya mpaka malaika wamuonee haya. Uthman alipotoa mali zake katika kuandaa Jaisul Usra, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Allahumma Uthman inni raditu anhu fardha anhu, ewe Mola Uthman, inni raditu anhu, mimi niko radhi naye, fardha anhu, na wewe kuwa radhi naye. Akasema kama ilivyopokewa katika vitabu vya sera, ma dharra Uthmana ma amila ba'da al-yawm, Uthman hatodhurika na chochote atakachokifanya baada ya leo. Hadithi hii yenye kutaja sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan katika kitabu chake Sherehe ya Umdatul Ahkam, Mawridul Afham fi Sharh Umdatul Ahkam, alipokuwa yuielezea hadithi hii na faida yake akasema, hadha alhadith huwa ahadu alahadith allati bayanat sifata wudhu'i an-nabi sallallahu alayhi wasallam ala alkamal Fahuwa aslun adhimun fi sifati lwudhu. Asema Sheikh Abdullah bin Salih Alfauzan hafidhahu llahu taala, asema ya kwamba hadha alhadith, hadithi hii ambayo leo twaisoma, huwa ahadu lahadith, ni miongoni mwa ahadith allati ambazo bayanat, zilizobainisha sifata wudhui nabii, namna ya udhu wa mtume alivyokuwa tawadha. Ni moja katika ahadith zilizokuja kubainisha namna na sifa ya udhu wa mtume ala lkamal, kwa ukamilifu, ala lkamali, kwa ukamilifu. Fahuwa aslun adhim, hii ni asli kubwa kabisa, ni msingi muhimu na mtukufu, fi sifati lwudhu, juu ya sifa ya udhu. An Humran maula Uthman bni Affan radhiyallahu anhu, hadithi hii impokewa na Humran. Huyu bwana alikuwa ni maula, mtumwa au mtumwa aliwatwa huru wa Uthman radhiyallahu anhu, asema annahu raa Uthmana daa biwadhuin, asimulia huyu bwana Humran ya kwamba raa Uthman, alimuona Sayyidina Uthman daa biwadhuin, akiagiza aletewe maji ya kutawadha. Alimuona Sayyidina Uthman siku moja daa biwadhuin, yani akiitisha au akiigiza maji, aletewe maji akitawadha. Hapa pankuja faida ya kwanza ambayo napenda kuieleza katika hadithi hii. Kunkuja tamko la wadhuin na kuna tamko la kitu chaitwa wudhu. Haya ni matamko mbalimbali, wadhuin na wudhu. Mal farqu bainahuma, tofauti baina ya tamko la wadhuin na wudhu. Wasema maulama, wadhuin bifathi lwawi huwa almau almuiddu lilwudhu, huwa alma ni maji ambayo yaliyotayarishwa kutawadhi, kwa mtu kutawadhia. Almau ni maji, almuiddu lilwudhu, ambayo yaliyotayarishwa yani lilwudhu, kwa ajili ya mtu kutawadhia, yale yaitwa wadhu. Au wanazuoni wengine wasema kile chombo ambacho ndani yake kimetiwa maji ya kutawadhia chaitwa wadhuin. Na wudhuin bidhammi huwa alfi'lu, ni kile kitendo, ni kile nini? Kitendo. Kwa hivyo kuna tofauti baina ya wadhuin na wudhu. Wudhu huwa almau almuiddu lilwudhu, maji ambayo tayari yashatayarishwa yako ndani ya chombo kwa ajili ya mtu kutawadha, yale yaitwa wadhuin. Na wudhu ni kile kitendo chenyewe ambacho cha kutawadha. Kwa hivyo Humran asema raa Uthmana, anasimulia ya kwamba alimuona Sayyidina Uthman daa biwadhuin, akiagiza aletewe maji ya kutawadha, akiagiza aletewe maji ya nini? Ya kutawadha. Aseme ya kwamba faafragha ala yadayhi min inaihi, faafragha ala yadayhi, akayamimina mikononi mwake kutoka katika chombo kile. Faafragha ala yadayhi, akayamimina maji yale, ala yadayhi, kwenye mikono yake, min inaihi, kutoka katika chombo kile. Yani alipoletewa maji akatukua kile chombo akanyunyiza yale maji yalikuwa katika chombo kile, ala yadaihi. Maana yadaihi hapa nini? Kaffaihi. Ala yadaihi ay ala kaffaihi, akayamimina maji ala kaffaihi, yani kwenye vitengele vyake viwili. Faghasalahuma thalatha marratin, akaviosha vitengele vyake viwili. Hapa kunkuja kwa maana nini vitengele? Yadaihi, muradi wa yadaihi ay kaffaihi, ay kaffaihi. Naam, faghasalahuma, akaviosha thalatha marratin, mara tatu. Halafu asema thumma adkhala yaminahu fil wudhui. Angalieni hapa, thumma adkhala yaminahu fil wudhui, kisha akaingiza mkono wake wa kulia ndani ya maji yale. Thumma adkhala yaminahu fil wudhui, Kisha akaingiza mikono yake miwili ndani ya maji yale. Sasa mikono hapa itakuwa nini? Kaffaihi. Kwa hivyo hapa inkuja tamko la nini? La wadhu. Usije ukasema ni wudhu. Wadhu ni maji ambayo yaliyowekwa kwa ajili ya nini? Kutawadhia, yaitwa wadhu kwa kutiwa fatha nini? Wao. Na wudhu ni kile kitendo cha nini? Cha kutawadha. Thumma adkhala yaminahu, naam, kisha akaingiza yaminahu, yani mkono wake au kitengele chake cha kulia, fil wadhui, kwenye maji ya kutawadha, ay almau alladhi yatawadhau bihi, katika yale maji ambayo anayotawadhia akaingiza, yani ya kwamba yaminahu, mkono wake, kitengele chake cha nini? Cha kulia. Thumma tamadmada, kisha akasukutua, wastanshaqa, na akatia maji kwenye pua, wastanthara, na akatoa maji ndani ya pua. Yani yale yale maji ambayo aliyachukua kwa nini? Kwa mikono yake, yale maji kwa kitegele chake akasukutua, na maji yale yale aliyosukutua ndiyo aliyotia katika pua, halafu ndio akayatoa. Thumma ghasala wajhahu thalatha, kisha akauosha uso wake thalathan, mara tatu. Thumma ghasala wajhahu, kisha akaosha uso wake thalathan, mara tatu. Hapa twapenda kufanya nini? Kusimama kidogo. Uso ambao aliuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Uthman, yani Uthman yuwaonesha practical namna Mtume alivyokuwa akitawadha, kwa sababu alimuona Mtume akifanya nini? Akitawadha, akaosha uso wake mara tatu. Mipaka ya kuoshwa kwenye uso ni yapi na yapi? Uso unaokusudiwa wenye kuoshwa katika kutawadha ni sehemu gani mpaka sehemu gani? Waseme ya kwamba wanazuoni, alwajhu ma'ruf, uso ni kitu ambacho ni maarufu, wa hadduhu, na mipaka ya uso, sehemu ambao uso unaoshwa yastahiki maji yafike, min manabiti sha'ri ras, kutoka manabiti sha'ri ras ni hizi mwisho wa nyele za nini? Yani hizi mwisho wa nyele za kichwa, yaanza hapa manabitu sha'ri ras, nta ya nyele za kichwa hapa, ila ma nazala min al-lihya, mpaka kuteremka kwenye ndevu, wadhaqani, na kidevu, tulan, kwa urefu. Min manabiti sha'ri ras, manabiti sha'ri ras ni hizi nta za nyele za kichwa, waja mpaka ma nazala min al-lihya, chenye kuteremka kwenye ndevu hapa, wadhaqani, na mpaka kwenye kidevu. Huu ndiyo uso ambao manake nini? Wenye kunini, yani kwa urefu. Ama kwa upana, wa min al-udhuni ila al-udhuni ardhan, na kutoka sikio mpaka kwenye sikio, ardhan, kwa upana. Kwa hivyo uso ukioshwa, waoshwa kuanzia hapa juu mpaka chini, kwa urefu. Na ardhan min al-udhuni ila al-udhun, ni kutoka kwenye sikio mpaka kwenye sikio. Kwa hivyo ya kwamba huu ndiyo uso ambao unaokusudiwa kuosha katika nini? Kutawadha. Kutoka kutawadha, uhakikishe waanza kuosha hapa mpaka hapa, na waanza kutoa kwenye sikio mpaka kwenye nini? Sikio, biidhnillahi alkarim. Kwa hivyo hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thumma ghasala wajhahu, kisha akaosha uso wake thalathan, mara tatu, wayadaihi, na mikono yake miwili, ila almirfaqaini, mpaka kwenye kongo mbili. Wengine wasema Kiswahili viwiko, lakini Kiswahili chetu ambayo tulichosomeshwa ni kwamba kongo mbili, yani ya kwamba manake wayadaihi, na mikono yake miwili, ila almirfaqain, mpaka kwenye viwiko viwili au kwenye kongo mbili. Hii ndio manake, yani ya kwamba maana yake katika tafsiri hii ila almirfaqaini, wanazuoni wasema mpaka ila lilghaya, lakini wasema ila hapa bimaana maa, yani ila almirfaqaini maa almirfaqaini. Hapa hadithi inkuja yani ya kwamba thumma, yani wayadaihi Na mikono yake miwili akayaosha, ila almirfaqaini. Wasema maulama maa almirfaqaini, maa almirfaqaini, au wakisema ila itakuwa mpaka yani mirfaqaini, hizi kwenye kongo mbili, basi hakuna kuzidisha. Tutakuja eleza masala ya kutawadha. Je, mtu akazidisha mpaka hapa atakuwa ametawadha kisunna au hakutawadha kisunna? Hadithi hii ya Uthman ya kwamba ila almirfaqaini, ila mpaka, na ila inkuja maa, ila almirfaqaini kwa maana ya nini? Maa almirfaqaini, pamoja na nini? Na kongo mbili, pamoja na nini? Kongo mbili au viwiko viwili. Thumma masaha bi ra'sihi, kisha akapangusa kichwa chake kwa maji. Thumma masaha bi ra'sihi, kisha akapangusa kichwa chake kwa maji. Thumma ghasala kilta rijlaihi, kisha akayaosha miguu yake yote miwili. Thumma ghasala, kisha akaosha kilta ile mikono katika chombo. Walam yakun walau lam yakun naumun, hata kama itakuwa mtu manake hakulala. Kwa hivyo kabla ya mtu kutawadha, sunna aoshe mikono wapi? Mikono miwili yake, kisha ndio atawadhi. Al-ightirafu bil yamin ni kutia mkono. Ightiraf yani ni kuteka, kwa yani mkono kiasi cha kopo kwa mkono gani? Wa kulia. Mathalan wewe wataa kwenye mfereji kutaka kufanya tamadhmadh, yani kusukutua na kutia maji kwenye pua kwa mkono gani? Na hapa katika hadithi kuna faida moja ambayo nitaka kusema ndani ya hadithi hapa, inkuja thumma adkhala yaminahu fil wudhu, kisha akakiingiza kitengele chake fil wudhu, ndani ya yale maji ambayo ya kutawadhia. Hapa tafundishwa nini? Yale mkono wake anyatia katika nini? Hakujua kama kuna mau mustamal Mtume Saidina Uthman, kwa sababu katika madhhabi ya Kishafi maji yakiwekwa ukayatia mkono utaambiwa mustamal. Unyatilia mkono hayafai kutawadhiwa. Lakini tuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alotufundisha ibada ya kutawadha kwa mujibu wa namna alivyomuona Uthman radhiyallahu anhu. Thumma adkhala yaminahu, kisha akaingiza kitengele chake cha mkono fil wudhui, kwenye yale maji. Baadaye thumma tamadhmadha, kisha akasukutua, wastanshaqa, na akapia maji kwenye pua, wastanthara, akayatoa. Hii ndiyo katika faida ambayo ni muhimu. Faida ya nyingine, taqdimu almadhmadha ala alistinshaqi walistinthar. Katika sunna ya kutawadha ni kutanguliza almadhmadha, kusukutua, ala alistinshaq, kwa kutia maji kwenye pua. Kwanza sikutua, alafu tia maji kwenye pua, kisha kutoka. Lianna riwayat, kwa sababu riwaya zote za hadithi ittafaqat, zimeafiki ala taqdimi almadhmadha, kutanguliza kufanya nini? Kusukutua. Halafu miongoni mwa faida ya hadithi hii taakhiru ghaslu alwajhi, kuchelewesha kuosha uso ala almadhmadha, yani katika kabla ya kusukutua, walistinshaq, na kutia maji puani. Yani ya kwamba kwanza manake usukutue, alafu utie maji puani, kisha baadaye ndio uoshe nini? Uso. Yani hikma yake ni nini? Ili mtu apate ile ladha ya yale maji, ladha ya nini? Maji, ahisi yani ya kwamba ladha ya maji iko vipi. Naam, almashu laysa fihi dhikru adad, katika masala ya kupangusa kichwa laysa fihi dhikru adad, haikutajwa idadi, haikutajwa nini? Idadi. Asema qala Abu Daud, asema Abu Daud, ahadithu Uthman as-sihah, hadithi za Sayyidina Uthman sahih, kulluha zote tadullu, zaonyesha anna masha ar-ra'si marra wahida. Hadithi iliyokuja za Sayyidina Uthman masala ya udhu zaonyesha kwamba kuosha kichwa mara wahida, mara moja, si mara ngapi? Si mara tatu.
Si mara ngapi? Si mara tatu. Halafu baadaye istihbabu at-tathlith, imependekezwa na ni sunna, yani at-tathlith kuosha mara tatu tatu, fi ghasli alwajhi, katika kuosha uso, wa ghasli alyadaini, na mikono, warijlaini, na miguu miwili. Amma almadhmadha walistinshaq, ama kusukutua na kutia maji puani, faqad warada kaunihima, imekuja ya kwamba thalatha maratin, mara tatu. Mara ngapi? Mara tatu. Watu kuwa kopo, yani mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Halafu wakasema maulama, wayajuzu ziyadatu ba'dhu a'dha'i alwudhu'i ala ba'dhin fi alghusl. Hapa sikizeni uzuri, yajuzu kuzidisha yani baadhi ya viungo vya udhu juu ya baadhi. Mfano wake kama mtu kuosha baadhi ya viungo mara moja na baadhi ya viungo mara mbili, akaosha uso mara moja, mkono akaosha mara mbili, na miguu akaosha mara tatu. Yafaa yote hayo kwa sababu imekuja katika hadith ya Abdullah ibn Zaid anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume tawaddaa, alitawadha, faghasala wajhahu thalathan, akaosha yani uso wake mara tatu, wa ghasala yadayhi marrataini, akaosha mikono yake mara mbili, wa masaha ra'sahu marra, akafutwa kita chake mara moja. Kwa hivyo kwamba je, ikiwa mtu anatawadha uso aufute mara mbili, mikono mara tatu, kichwa mara moja, udhu wake wafaa? Au lazima akianza mara mbili mara mbili, mara tatu mara tatu? La, yafaa kama manake tulivyoona katika hadithi kama hii. Naam, as-sunna, miongoni mwa sunna mashu jami'u ar-ra's, ni kuosha kichwa chote, ni kuosha kichwa chote. Liqaulihi ta'ala, kwa neno lake Allah alosema, wamsahu biruusikum, panguseni vichwa vyenu. Ibn Qudama asema katika Al-Mughni, zaama, wamedai baadhi man yansuru anna almasha huwa baadhu ar-ra's, wamesema ya kwamba kuna baadhi wadai ya kwamba wamsahu biruusikum, panguseni vichwa vyenu, waseme ya kwamba hii be litabidh, ya kwamba si lazima yani kichwa chote, yani mtu kichwa baadhi tu. Na ndio katika madhhabi ya Shafi'i, we akitawadha wewe ikifika kuosha kichwa utamwona mtu afanya hivi, la sivyo hivyo. Wasema maulama, wamsahu biruusikum, albau lililsaq, ilsaq ni kushikamanisha. Fakaannahu qal wamsahu ruusakum, kana kwamba iwasema wamsahu biruusakum, osheni vichwa vyenu. Fayatanawalu ljamii, yote yaingia kichwa kizima. Na tutaona katika hadithi itakayokuja Mtume alipangusa vipi kichwa. Kwa hivyo leo sisi twasema manake baadhi mashu baadhi ras, vitabu vya fiqhi vya kina mabadu alfiqhia katika kuosha uso, katika kupangusa kichwa wasema mashu baadhi ras, kupangusa baadhi ya kichwa. La, ni kinyume na sunna, ni kinyume na nini? Na sunna. Sunna ni kupangusa kichwa kizima, uanze hapa mbele, waja nyuma, alafu waja mbele, alafu ukaosha na nini? Na masikio. Na haya insha Allah ndani ya hadithi ya kesho ndio tutakao kuja kufanya nini? Kueleza. Kwa hivyo haikuja hata hadithi moja ya kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuwatawadha, alipopangusa kichwa aliyeka hivi, la. Kwa hivyo yule ambaye atadai Allah aliposema wamsahu biruusikum, akadai ya kwamba bi hiba tufidu tab'idh, yafidisha baadhi ya nyele, itakuwa ni makosa. Na kuna hadithi sahihi tumbo mzima zenye kulipinga hili. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya mwanamke maarufu Rubai' binti Muawidh, asema famasaha biyadaihi muqaddimu ra'sa wa muakhiru, yani Mtume alipangusa kichwa chake mbele na nyuma. Hadithi nyingine Abdullah ibn Zaid wa masaha birasihi, Mtume akafuta kichwa chake, fa aqbala, akaanza mbele, wa adbara, akaanza nyuma.
Hadithi nyingine, hadithi ya Miqdam ibn Ma'di Yakrib, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, falamma balagha masaha ra'sahu wadaa kaffaihi ala muqaddimi ra'sihi, aliweka vitengele vyake mbele ya kichwa chake. Thumma marra bihima, kisha akapangusa na kupitisha mikono yake, hatta balagha alqafa, mpaka akayafikisha kwenye kisogo. Thumma raddahuma, kisha akayaregesha, hatta balagha almakan alladhi badaa minhu, mpaka akafika pale mahali ambapo alipoanza. Kwa hivyo kwamba hakuna hata hadithi moja yenye kusema kuosha kichwa au kupangusa kichwa, ni baadhi hadithi zilizothubutu ya kwamba Mtume alikuwa akiosha nini? Kichwa kizima. Halafu jambo nyingine twamaliza, sunna kusali rakaa mbili baada ya udhu. Baada ya udhu ni sunna mtu kusali rakaa mbili. Halafu miongoni mwa faida, ahlul ilmi wasema katika mukaffiratu dhunub, yale mambo ambayo yenye kumfutia mtu madhambi, alwudhu ni nini? Ni kutawadha, ni kutawadha. Kwa hivyo mtu akitawadha atawadhe kisawasawa kwa ajili ya ikhlas, kwa ajili ya nini. Na wudhu ni mara tatu tatu au mara mbili mbili, isipokuwa kichwa famarra wahida, mara ngapi? Moja. Kwa hivyo katika siku hii ya leo insha Allah, yani ya kwamba tumesoma hadithi hii ambayo moja yenye kueleza sifatu wudhu nabi, namna ya udhu wa Mtume, sifatu wudhui annabi, sifa ya udhu wa Mtume, namna gani Mtume alivyotawadha. Sayyidina Uthman aonyesha, alafu akaeleza fadhila za kutawadha, maneno aliyopokea kwa Mtume, man tawaddaa nahwa wudhui hadha thumma salla rak'atayn la yuhaddithu fihima nafsa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kwa hivyo jambo la kwanza nawakumbusha katika hadithi tunsema tofauti baina ya tamko la wadhu'i na nini, tukasema nini maana ya wadhu? Maji, na wudhu. Naam. Halafu tuone ya kwamba Mtume aliingiza mikono yake katika nini? Katika maji. Maana mikono nini? Kafaihi, vitengele. Naam, ni miongoni mwa mambo ambayo muhimu, na nataraji ya kwamba tutakuwa tumefaidika kama tulivyosema. Kuna baadhi ya masala ambayo ni muhimu ambayo tutayataja na kesho tutayataja katika masala ya udhu. Tukimaliza hadithi hizi tunajua kwamba kuna masala muhimu ambayo tumefaidika. Si ghalibu ya kwamba mtu kuyajua ila kwa kusoma na kukaa katika darsa kama hizi. Nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.